So dakta mpenzi mtazamaji, zimetimia saa 2 saa zetu za Afrika Mashariki, wakati wa taarifa za Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Caroline Nyambura katika lugha ya alama. Yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada, vidokezo. Rais William Ruto aendelea kuwapuuza wapinzani wake akisema hawana lolote la kuwafanyia Wakenya.
Wengine hawana mpango, wacha msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua adai kuwepo kwa kikosi maalum kinachowahangaisha wakosoaji wa serikali ya kitaifa.
Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka asalia kidete kuwa kamwe hatashirikiana na serikali ya Kenya Kwanza.
Kwa hivyo wawache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing, I'm saying God willing, Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Na muungano wa mabawabu nchini washinikiza kutekelezwa kwa ongezeko la asilimia 6 kwa mishahara yao.
Wafanyikazi bawabu, yeah. Hatulipi minimum wage. Employers wengi wanapoteza kazi kwa sababu ya corruption na under payment.
Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kupasua mbarika kuhusu yanayoendelea serikalini leo hii, akifichua kuwa kikosi maalum kimebuniwa kwa agizo la Rais William Ruto linalowakandamiza wakosoaji wakuu wa serikali. Akizungumza katika ibada ya Jumapili kaunti ya Kirinyaga, Gachagua amesema kuwa kikosi hicho kinajumuisha maafisa waliopokea mafunzo ya hali ya juu na inaungwa mkono na mkuu wa idara ya jinai nchini chini ya uongozi wa Noordin Haji. Mary Kyalo anatufungulia taarifa zetu usiku huu.
Uchunguzi kuhusu mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang yanapoendelea kupamba moto, kinara wa chama cha DCP na pia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefichua kuwa kifo cha Ojwang ni moja kati ya vifo vya vijana ambao wametekwa nyara na kuuawa kinyama na kikosi spesheli ambacho anadai kuwa kinajumuisha maafisa 101 ambao wanatekeleza utekaji nyara nchini.
This issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji and trained highly on abductions, torture and killings and cover up.
Gachagua akidokeza kuwa ni sharti serikali kulipia maovu ambayo wamewafanyia Wakenya ya utekaji nyara na mauaji, huku akisema kuwa ni lazima haki kwa familia ya Ojwang ipatikane.
Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang is being, there is a cover up. IPOA, hao watu Ruto ndiye ameweka hapo.
Aidha, viongozi wengine walioandamana na Gachagua akiwemo mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri wamemsuta Rais Ruto kwa kutochukua hatua dhidi ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat Kwa madai kuwa yeye ndiye mhusika mkuu katika kifo cha Ojwang, wakidokeza kuwa ni dhahiri shahiri kuwa serikali inazidi kuficha ukweli wa nini haswa kilitokea na kupelekea Ojwang kupoteza maisha yake.
Na kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Lagat angekuwa ame step down ama angekuwa amemwachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli, ndio sababu wanazunguka wanazunguka, but the Kenyans know the truth.
Jana mtoto pekee ambaye mama yake na baba yake wamepata, wamefanya kazi ya quarry, wamejisukuma kabisa kama hustlers ili waweze kumsomesha huyo kijana, lakini hii serikali imemuondoa pale nyumbani.
Na kufuatia ziara ya naibu wa rais Kithure Kindiki na viongozi wengine maeneo ya Ukambani na kumtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, Gachagua amewakashifu viongozi waliotoa matamshi hayo, akidokeza kuwa muungano wa upinzani uko imara na hautakubali kusambaratishwa.
Nimeona wana shida huko Ukambani, ati wakijaribu kufuruta Kalonzo, wakijaribu kutugawanya. Wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha.
United as leaders of different political parties.
Walizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la Kagio Holy Spirit, kaunti ya Kirinyaga. Mary Kyalo, Undugu TV.
Songe mbele mtazamaji. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewakosoa viongozi wanaomtaka kuasi upinzani na kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, akiweka bayana kwamba hatoshirikiana na serikali ya kitaifa kutokana na uongozi unaowakandamiza Wakenya. Akizungumza katika ibada ya Jumapili jijini Nairobi, Kalonzo amewataka viongozi hao kutotumia jina lake kujiendeleza kisiasa, huku akikashifu michango wanaotoa na kuyataja kama ufujaji wa fedha za umma. James Mwangi anatuarifu.
Huku viongozi serikalini wakiendelea kumrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujitenga na viongozi wanaotajwa kuendeleza siasa za uchochezi na ukabila nchini, kinara huyo wa Wiper amejitokeza na kuweka wazi kuwa atasalia upinzani na hatokubali kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza anayosema inaendeleza uongozi wa kuwakandamiza Wakenya.
I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced.
Kalonzo akiwataka viongozi hao kutotumia jina lake kwa manufaa yao kisiasa. Hata hivyo, amekashifu michango inayotolewa na viongozi serikalini na kuitaja kama njia iliyobuniwa na viongozi hao ili kujitafutia umaarufu kwa kuwahonga wananchi.
Wameonga, with literally bribing Kenyans, bribing them. So economic empowerment. So ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wawache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Zaidi ya hayo, ameendelea kukashifu visa vya mauaji nchini akishinikiza kukamatwa kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kutokana na mauaji ya mwanaharakati Albert Ojwang, huku akiwataka wananchi kujitokeza kuwakumbuka vijana waliouawa katika maandamano mwaka uliopita ifikapo tarehe 25 mwezi huu wa Juni.
Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo.
Leo tuomba kanisa muombe taifa letu.
Wale ambao walihusika katika serikali hii wamejaribu kuficha mambo haya. And the death of Albert Ojwang has been guarded by a bodyguard of lies all the way from Homa Bay County to Nairobi County.
James Mwangi, Undugu TV.
Tusalie hapo kwa siasa na wanasiasa, na Rais William Ruto amesema kamwe hatakabidhi mamlaka kwa viongozi wa upinzani ambao hawana ajenda ya kupeleka taifa mbele. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili eneo la Lugari, kaunti ya Kakamega, Rais Ruto amepigia debe rekodi yake ya maendeleo tangu kuchaguliwa kwake na kuahidi kuwa ataendelea kuimarisha utangamano wa Wakenya ili taifa lipige hatua kimaendeleo. Huku viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakizidisha shutuma dhidi ya serikali ya kitaifa, Rais William Ruto ameendelea kuwapuuzilia mbali viongozi hao akisema hawana ajenda ya kubadili maisha ya Wakenya.
Hawa watu wengine hawana mpango, wacha musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything.
Rais Ruto ambaye leo hii alihudhuria ibada ya madhehebu mbalimbali eneo la Lugari, kaunti ya Kakamega, ameendelea kutetea ushirikiano wake na viongozi wa upinzani na kuapa kuhakikisha taifa linasalia kwa umoja ili kupiga hatua kimaendeleo.
Mimi nitahakikisha, Mungu akinijalia, ya kwamba tunaondoa hizi mipaka ambazo zinatugawanya. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Kwa hivyo tukitengana, we become weak.
Rais Ruto ameonekana kupigia debe rekodi yake ya maendeleo anayosema imeanza kuonekana katika maeneo yote nchini.
Hapa Mumias mahali ilikuwa miwa hailipwi, sasa miwa inalipwa kwa majira. Wafanyikazi wa Mumias hamujasikia ya kwamba hawajalipwa, wanalipwa ikifika tarehe 25, 27 wanalipwa. Nilikuja hapa kupatiana bonus na hiyo ilikuwa kidogo. Mimi narudi hapa Disemba hapo Mumias kupatiana bonus mara mbili ile tulipatiana Januari mwaka huu.
Wakati huo huo, rais amewataka Wakenya kuendelea kujiandikisha kwa wingi katika mpango wa afya ya umma ili waweze kupokea matibabu kwa gharama ya chini.
For the first time, Wakenya milioni 4.5 wametibiwa na kulipiwa na SHA. Tumelipa 41 billion kwa kulipa gharama ya matibabu ya Wakenya.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wakiendelea kupigia debe Rais Ruto na serikali yake.
Na sisi tunataka kukuunga mkono kwa sababu peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option. Tunataka kuona Wakenya kila mahali.
Sisi tumepitisha azimio. One people, one election, one party. Sisi tunaenda 2027 na chama moja.
Kuna watu wameangalia, wanataka kupata mamlaka kwa njia zisizofaa na wameona njia zote zimefungika.
Hata saa hii, Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza, ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo asihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything.
Naam, baada ya taarifa hiyo tunachukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa tunarejea hivi punde na taarifa zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha na sasa tuangazie kaunti ya Narok ambapo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itaendelea kujitahidi kuendeleza taifa licha ya changamoto zinazojitokeza. Akizungumza katika kaunti ya Narok, Kindiki amebaini kuwa serikali imepiga hatua muhimu kimaendeleo na itaendelea kuwatumikia wananchi, akiwataka Wakenya kutokubali kugawanywa na viongozi wanaoeneza siasa za ukabila kwa manufaa yao wenyewe.
Tuendelee na hiyo kazi jameni, ya kupunguza gharama ya maisha, ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu. That is the work we continue to do with a lot of focus, and we will focus until we finish this journey. We will focus in spite of the criticisms. We will focus in spite of the fatigue. We will focus in spite of contradictions and confusion. Vile tunaendelea kujenga uchumi wa Kenya, tujenge pia umoja wa taifa letu la Kenya. Na nikiwa hapa nishukuru sana jamii ya Wamasai. Na mnajua jamii ya Wamasai, nikiwa hapa Narok, ndiye jamii ya wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Wamasai. Hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani. Na sisi tunasema ya kwamba mahali Mkenya ako, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, hapo ndio nyumbani kwao.
Nakwambia two term. Ama namna gani? Si ndio? Na unajua uzuri, mimi naambia hawa watu ukweli. Tunatoka kwa serikali tuende wapi? Where do you want us to go? Tukaombe hizi vitu wapi? Saa hizi kama ningekuwa naomba kama deputy president hayuko hapa, tuache mchezo. Tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuwaombee Mungu.
Once we start identifying ourselves in line of tribes, clans, sex and gender, hapo ndio tutakuwa tumepotea njia. Right? Because the greatest treasure, kando na dhahabu na mambo mengi na maendeleo, human resource ambayo tuko katika kama taifa la Kenya, the most treasured resource we have as a country is peace.
Naam, tusonge mbele na muungano wa kutetea maslahi ya mabawabu nchini umewataka waajiri kutekeleza agizo la Rais William Ruto wakati wa maadhimisho ya Labour Day kuhusu ongezeko la 6% ya mishahara ya wafanyikazi. Katibu wa muungano huo Isaac Andabwa aliongoza wanachama wake kuelekea katika Wizara ya Leba kutoa malalamishi yao, ambapo wamemwomba Waziri Alfred Mutua kuhakikisha kwamba ongezeko hilo linatekelezwa haraka iwezekanavyo.
Wafanyikazi bawabu. Hatulipwi minimum wage. Employers wengi wanapoteza kazi Kwa sababu ya corruption na underpayment. Pollution na zingine 2,000. Hawalipi ushuru ya serikali. Hawalipi mambo ya SHA, si ndio? Yes. Hawalipi mambo ya levy, si ndio? Yes. Ni nani alikubali hii kampuni iprotect national security?
Mnayotafuta ni haki yenu. The minimum wage hiyo ni sheria na hiyo ni haki. Na sisi pia tunashughulikia because minimum wage is the law. So ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo.
Ni afueni kwa wenyeji wa kaunti ya Samburu baada ya waziri wa afya Aden Duale kuzindua kituo cha kuchangisha damu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu. Hatua hii inalenga kumaliza changamoto ya upungufu wa damu katika jamii hiyo ya wafugaji. Duale pia aliwarai wakazi hao kukumbatia usajili wa SHA katika kaunti hiyo.
And I want to thank our elders who made commitments on behalf of the pastoral counties and many other counties where people shed blood every day. We want to turn that into donating blood. If you have to do something with your blood, you're better off if you donate to save another life.
Tulikuwa tunaenda kuchukua damu Nakuru, na saa nyingine ni damu mbaya. Ndio hata siku hizi unapata Wasamburu wengine hapa sio Samburu 100%. Wamewekwa damu yenye hatujui mahali imetoka.
Una pesa ya kulipa mwaka. Kwanza kama wewe ni mfugaji, unisikiza vizuri, wewe Samburu, Pokot, Somali, iwa watu wa ng'ombe na mbuzi. Ukiuza mbuzi moja, unaweza kulipa SHA mwaka moja. Na kama uko na bibi nne, bibi nne yako yote inakubaliwa. NHIF ilikuwa inakubali bibi moja. Nyinyi wafugaji, mimi najua mko na mambo mengi. Ili bibi yako akienda kujifungua, anaingia hospitali, hata kama ni cesarean, SHA inalipa.
Hii SHA, watu wanasema ati SHA ni mbaya, SHA is not working, SHA is not working. Samburu, ndugu zangu, the highest registered county katika Kenya hii ni Mombasa. The next highest registered ni Nyeri County. Kama SHA ni mbaya, kwa nini Wamunyoro asiseme huko Nyeri ni mbaya?
Nikiangalia ile system ambayo imetengenezwa na kijana wenyu, kuna hospitali ambazo ziko tayari kuwatibu. Ukienda Baragoi sub-county, SHA iko. Jisajili kwa SHA, tunakungoja upate manufaa ya afya.
Na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Siaya wametoa wito wa amani kwa Wakenya wote wakati ambapo uchunguzi wa mwanablogu Albert Ojwang unaendelea. Aidha, viongozi hao wamedokeza kuwa Wakenya wenye utulivu na amani ni suala ambalo halipaswi kuwa fursa kwa maafisa wa polisi kuhitilafiana na uchunguzi. Aidha, wamewataka viongozi wote kuhakikisha kuwa familia ya Ojwang inapata haki inayostahili.
I want to take this opportunity first to give my condolences to the bereaved family of our young boy, Albert Ojwang. This tragedy was not the one that we would have expected by now. It's really a big loss, not only to his parents, but the whole community of ours around the lake and also Kenya as a nation. We know that he has drawn much of reactions from all over the nation. And now, as a church minister, I'm just appealing for us to help ourselves because it is a tragedy that now is with us. I would like to advise ourselves that we may try as much as best just to mourn our departed, but with the concern that the peace must be maintained, and we are to go by agitating, especially our leaders should demand that justice must be seen to be done. That is our right.
And to the government agencies, we are also saying that it doesn't pay To do such acts at a time like this. We are in a democratic space where the freedom of expression is enshrined. We are praising our media team for highlighting all that is happening. And yesterday, even when the budget was being read, we could see aggrieved youth, but unfortunately, some were destroying property. We saw some cars being burned, and these people may have been very, very innocent, yet they lost their property. Kenya, we need one another, and I can appreciate the energy which I've seen leaders across the board saying with one voice that what was done was wrong.
Tusalie huko huko kaunti ya Siaya, na serikali inaendeleza mpango ama mipango ya kuanzisha kiwanda cha nguvu za nyuklia katika kaunti ya Siaya. Akizungumza katika shule ya msingi ya Asango, kaunti hiyo, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa kiwanda hicho ni moja kati ya mipango inayowekwa na serikali ili kusaidia katika uzalishaji na upatikanaji wa nishati kote nchini, akiwataka wakazi wa maeneo hayo kuunga mkono mradi huo anaosema utatoa nafasi za ajira na kuimarisha uchumi wa kitaifa.
Maendeleo ya maeneo yetu, na pia hiyo ni kauli tu inayo.
Nilisema nikiwa kule Rang'ala ya kwamba katika mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto tunajaribu juu chini tuongeze kiasi cha stima, kiasi cha power, kiasi cha umeme inayotolewa katika vitabu vyetu. Na kwa hivyo serikali iko na mpango ya kuanzisha nuclear power plant hapa Siaya. Hapa Siaya. The first nuclear power plant itawekwa hapa Siaya ili kutoa stima ya kutosha. Na hiyo mradi ya nuclear power plant itawezesha watoto wetu kupata kazi. Itafanya hii kaunti ya Siaya itabadilika sura. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Sisi tulisema ya kwamba ni kazi bila break. Wakati wengine wanapiga domo domo, sisi kazi yetu kama serikali ni kazi. Ni kazi. Mheshimiwa Rais ametuambia ya kwamba wakati huu tushughulike na mambo ya kazi, mambo ya siasa yatakuja baadaye. Si namna hiyo? Tufanye kazi ili wakati wa siasa ikifika turudi kwenu na scorecard. Si ndio? Ni kama end term ya shule. Turudi na scorecard, tuambie tuliahidi hii, tumetenda hii. Tuliahidi hii, tumetenda hii. Si ndio? Tulikuja kuzindua mradi ya stima katika hii eneo la Asango. Na hiyo stima ni part of the program ya serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Katika mpango yake ya maendeleo hasa ya stima, Mheshimiwa Rais ameweka pesa katika kila kaunti.
Hatua ya taifa la Kenya na UAE kutia saini mkataba wa makubaliano ya kibiashara imeanza kuzua wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa za bei nafuu nchini. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu Afya na Biashara imeelezwa kuwa baadhi ya vipengee vya makubaliano hayo yanaweza kupanua hati miliki ya dawa na kukwaza uzalishaji wa dawa mbadala. Mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari James Nyikal amesema makubaliano hayo yanaweza kuathiri uzalishaji wa afya ya umma na kuongeza mzigo wa matibabu kwa Wakenya.
This agreement will bypass that, in which case we cannot, one, use generics. We cannot, two, buy the drug from elsewhere where it is cheaper. And three, the government cannot get somebody to manufacture it for its own use, for public health or for public interest. Now, if we remove that, drugs will definitely be expensive. And so generics will also not be used because the people who will manufacture are not the patent holders, so the generics.
There are arrangements that are meant to ease what we call trade among member states, among countries, Lessen barriers to do with taxation, tariffs, and all in practice, not only in Kenya, but in the whole world, have embraced the coming together and on signed agreements that eases trade through lessening of taxation or whatsoever, removing some taxation or agreeing on standardizing, like the issue of excise duties across the member state EAC, what we call OECT, all those put together, they inform a lot on how the country can build up to develop through bilateral agreements.
That our country signs becomes part of the law of Kenya. So if we allow now the foreigners to come and own land, they will be recognized by law. But no law is more superior than our constitution. Our constitution says no foreigners can own land in Kenya. So that is in itself makes that treaty unconstitutional.
Tumalizie na spoti na timu ya Police FC ndio mabingwa wa ligi. Hii ni baada yao kuilaza timu ya Shabana FC bao 1-0 katika mechi iliyoandaliwa ugani Kenyatta Stadium hapa mjini Machakos. Hii ndio mara ya kwanza kwa klabu hiyo ya Police FC kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Na kufikia hapo ndipo tunahitimisha taarifa zetu za Undugu Matukio kwa siku hii ya leo. Mimi ni Victor Kayanda, nimekuwa naye Caroline Nyambura katika lugha ya alama. Tukutane siku nyingine, Mola akiridhia. Alamsiki.